Hebu niwafundishe somo fupi sana linaloitwa kutunza kiapo chako. Somo hili ni maalum sana kwa ajili ya watu wote ambao wamefanya kiapo mbele za Mungu. Na kuna viapo vingi ambao watu tunavifanya mbele za Mungu. Yaani kuna vows nyingi. Tunaona kwenye jamii wapo wanaofanya viapo wakati wanaapa kwa ajili ya kupokea madaraka mbalimbali, mfano kwenye serikali na taasisi mbalimbali. Tumeona watu wanaapa kwa kutumia hata kuchukua vitabu vya dini. Hivyo ni viapo. Lakini kuna viapo vya ndoa, kuna viapo pia vya nadhiri, lakini kuna viapo vingine vingi tu. So leo mimi nitajikita wapi? Nitajikita kwenye viapo vinavyohusu kumtolea Mungu, kutoa. Na wakati mwingine tunaweza kuangalia viapo vingine. Lakini tuanze na namba moja. Viapo vinavyohusu utoaji. Na Mungu akitujalia tutaangalia viapo vingine kwa wakati mwingine. Sasa nitakuonyesha kwamba unapaswa kutunza hivi viapo, kwa sababu kutokutunza hivi viapo kunaleta madhara sana makubwa. Viapo, Biblia imetumia lugha mbalimbali. Kwa mfano Biblia ya Kiingereza inatumia moja neno covenant, kuna mahali imetumia neno vows, kuna mahali imetumia neno promises. Viapo ambavyo ni covenant, agano, vows ambao ni viapo vyenyewe, na promises ambazo ni ahadi za Mungu. Lakini kiapo kinakuwa na sehemu mbili, ni kinakuwa kati yako na Mungu, kati yako na Mungu, au ahadi inakuwa ni kati yako na Mungu, au covenant inakuwa ni kati yako na Mungu. Sasa mara nyingi huwa hatufundishi madhara yake, lakini madhara yake ni makubwa. Kutokutimiza kiapo ambacho ulikifanya mbele za Mungu, atakaye kuadhibu huwa sio shetani. Mungu ndiye anahusika na kuadhibu watu wasiotunza viapo. Na nataka niwaambie jambo. Baadhi ya mambo mengi ambayo tunaletewa tuwaombee watu makanisani, baadhi ya mambo mengi tunaletewa tukemee, huwa hayawezi kutoka kwa sababu huwezi kumkemea Mungu. Kuna andiko moja huwa ni msingi wangu wa maisha. Maandiko yanasema hivi, siku ya mafanikio ufurahi. Hilo andiko ni very very important kwenye maisha yenu. Kila mtu anisikilize. Wewe uliyeko hapa na unaangalia kwa njia ya TV na mitandao ya kijamii. Kuna andiko linasema hivi, siku ya mazuri furahi na siku ya mabaya fikiri. Ili andiko liwe msingi wa maisha yako kila siku. Andiko hili litakusaidia usiwe una act haraka kwenye jambo, au usiwe una conclude haraka kwamba hasa unapopata mabaya lazima pawepo na swali kwamba kwa nini imetokea. Kwa sababu Biblia inasema siku ya mabaya fikiri kwanza. Neno fikiri au tafakari manake unatakiwa kuchambua, uje na upembuzi kwamba kwa nini imetokea. Maisha yako kama hajajijenga katika msingi wa kuuliza kwa nini imetokea, itatokea tena na tena kwa sababu hujui kwa nini imetokea. Why kwenye biashara yangu huwa naenda hivi kuna kitu kinatokea? Lazima maisha yanapokuwa yanajirudia namna hii huwa na swali why? Kwa nini sifiki level? Kwa nini vitu vyangu vinaharibika? Jitahidi katika maisha yako usiwe na conclude, ni mchawi, ni yule jirani yangu, ni yule mbaya wangu. Usiconclude, lazima ujiulize. Kitabu kile cha Mhubiri 7:14, maandiko yanasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Utafurahi, imba zaburi, no problem, toa shuhuda sawa. Lakini maandiko yanasema na siku ya mabaya ufikiri. Siku ya mabaya fikiri kwamba kwa nini napata baya hivi? Tena yale ambayo yanajirudia. Lakini wengi huwa mnaenda na kupeleka blame sehemu fulani. Huyu atakuwa ni fulani, bosi wangu ndiye anafanya hivi, jirani yangu hivi. Anasema no, no, fikiri. Kwa nini ufikiri? Kwa sababu anataka upate jibu sahihi kwa nini mabaya yametokea. Mabaya kwa lugha nyingine tunataka kusema hapa, mabaya yana sababu ya kutokea. Sio coincidence. Ipo sababu inayopelekea mabaya kawepo. Sasa mojawapo ya kitu kinachopelekea mabaya kawepo ni kutotimiza viapo. Nataka niwaambie kwa herufi kubwa. Mungu aliongea na watu wake kupitia Yeremia, nabii Yeremia. Aliwaambia maneno mazito kidogo, nataka kila mtu anisikilize. Ukimaliza kuandika unaniangalia mimi. Mungu aliwakumbusha Wanaisraeli akamwambia, mnajua yanayowapata? Akasema kuna viapo au kuna kiapo hamjakitimiza. Na kilikuwa ni kiapo gani? Katika Israeli kulikuwa na kitu kinachoitwa maachilio. Maachilio ni nini? Ilikuwa ni mojawapo ya type ya giving. Ilikuwa ni mojawapo ya aina ya utoaji, lakini utoaji uko tofauti. Anasema hivi, ukiwa na mtumwa kwenye malango yako na yule mtumwa amekutumikia, mwisho wa mwaka mwachilie yule mtumwa ambaye amekutumikia baada ya miaka 6. Anasema unamwachilia mtumwa awe huru, na hata kama ulikuwa unamdai chochote huruhusiwi kumdai. So hii ilikuwa ni mojawapo ya matoleo ambayo ilikuwa inaitwa maachilio. Una release. Kwa hiyo Mungu siku moja akamwambia Yeremia, kwa nini unajua ninawapiga watu? Kwa sababu hawajafanya maachilio. Neno kuachilia tukileta katika lugha ya uchumi hapa au ya ninyi ambao mnaufadhili ufalme wa Mungu, Maana yake kama mtu hajaachilia, maana yake amekuwa nani? Mbinafsi. Kama mtu hajaachilia, maana yake bado anaoni kile kitu. Sasa promise ilikuwa ni nini? Ahadi ilikuwa nini? Agano lilikuwa ni nini? Covenant ilikuwa ni nini? Covenant ilikuwa ni very simple, kwamba mtu atafanya kazi kwako kama mtumwa, lakini mwisho wa miaka 6 aachiliwe, awe mahuru, awe free. Tena inaongeza kwamba hata kama ulikuwa unamdai chochote, hauruhusiwi kumdai. Ni type ya giving ambayo ilitumika kuonyesha kwamba Mungu na ninyi aliwaachia huru katika nchi ya Misri bila kuwadai chochote, akawaachilia akawa huru. Na nyie nao kumbukeni agano ile kwa kuwaachia watu. Sasa angalia kilichotokea. Yeremia 34 kuanzia mstari wa 12 mpaka 20, tunaanza kusoma haraka. Basi neno la Bwana likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalifanya agano na baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, nikisema, mwisho wa kila mwaka wa 7 kila mtu amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania aliyeuzwa kwa kiwango cha kukutumikia miaka 6. Utamwacha atoke kwako huru. Lakini baba zenu hawakunisikiliza wala hawakutega masikio yao. Stop there kwanza. Anasema hivi, niliweka agano na baba zenu. Wangapi wananisikiliza? Anasema niliweka agano na baba zenu kwamba ndugu zenu Waebrania ambao mmewachukua kama watumwa. Mtumwa nani? Walikuwa wengine wanafanya kazi mashambani, wengine walikuwa wanatumikia nyumbani mle. Anasema wale ni ndugu zenu, watatumika miaka 6, ila ule wa 7 mwishoni, tunapoenda mwisho wa 7, no mwisho maana tunapoingia ule wa 7, waachie. Ukienda kwenye kitabu cha Walawi inaelezea vizuri zaidi kwamba hata wakiwa unamdai chochote, huruhusiwi kumdai kitu chochote. Ni maachilio ya Bwana, ili kukumbuka na Mungu na nyinyi alivyoaachilia kule wapi? Misri. Sasa angalia, anaendelea kusema hivi. Aha. Na nyinyi mlikuwa mmegeuka mkafanya yaliyo ya haki machoni pangu kwa kumtangazia uhuru kila mtu ndugu yake. Nanyi mlikuwa mmefanya agano mbele zangu katika nyumba ile iitwayo kwa jina langu. Lakini mlighairi na kulitukana jina langu, kila mtu akamrudisha mtumwa wake na mjakazi wake ambao mmewaweka huru kama walivyopenda wenyewe, mkawatia utumwani tena wewe watumwa wenu na wajakazi wenu. Anachozungumza hapa, anasema kuna kipindi mlifanya sawa, mliwaachia wewe huru, lakini baadaye mkawafuata tena, mkawafanya kuwa watumwa. Anasema hiki kitu sio sawa. Anasema mliwaacha wewe huru na mimi nilifurahi, lakini kwa nini mmewafuata tena na kuja kuwatumikisha? Anasema hicho kitu kimeliarifu na kulitangua agano. Tuendelee kusoma. Basi Bwana asema hivi, amkunisikiliza kumtangazia uhuru kila mtu ndugu yake na kila mtu jirani yake. Tazama, mimi ninawatangazieni uhuru, asema Bwana, yaani wa upanga na njaa na tauni, nami nitawatoa ninyi mtupo huko na huko katika falme zote za dunia. Anasema hivi, mimi nitawaweka wale watu huru. Mnisikize vizuri? Wale watu nitawaweka huru, nitawaweka huru mbali na upanga na tauni na kila kitu, lakini ninyi nitawatia utumwani tena mwende kutumika mpaka misho ya dunia. Tuendelee. Na watu hao waliovunja agano langu wasiyatimize maneno ya agano lile waliolifanya mbele zangu wakati ule walipomkata ndama vipande viwili, wakapita katikati ya vile vipande vile. Wakuu wa Yuda na wakuu wa Yerusalemu na matoashi na makuhani na watu wote wa nchi waliopita katikati ya vile vipande vya huyo ndama, nami nitawatia katika mikono ya adui zao na katika mikono ya watu wale wanaowatafuta roho zao, na mizoga yao itakuwa ni chakula cha ndege za mbinguni, yani angani, na cha wanyama wakali wa nchi au mwituni. Sasa nisikize vizuri sana. Ukisoma hapo lazima nikupe ufafanuzi mzuri uelewe. Anasema hivi, mmewaacha watu huru, mmeachilia, lakini baadaye mkafanyaje? Mkawafuata, mkawafanya watumwa. Mungu akawatangaza kuanzia leo kwa nguvu, mimi nawatoa wale watu wasio watumwa wenu, wataponywa na tauni, wataponywa na upanga, lakini ninyi sasa nitawatoa kwa adui zenu. Na Mungu akawakumbusha ahadi wakati nafanya, kila mtu aniangalie. Wakati ahadi nafanya, kwa nafanya hivi, walikuwa wanaleta ndama, wanamkata vipande viwili. So wale watu wote waliofanya ahadi walitakiwa kupita katikati ya vile vipande baada ya kumkata yule ndama. Sasa Mungu anachozungumza hapo, tuangalie version zingine utaelewa vizuri. Anazungumza sasa kile kitendo, kwa kuwa mkutimiza agano langu, nami nitawaangamiza, nitawaangamiza kama alivyoangamiza huyo ndama.
nami nitawaangamiza. Hebu twende tukatafakari. Huyu mtu alikuwa na mtumwa, ambao mtumwa alikuwa anamfanyia kazi, na huyo mtumwa alikuwa anamfanyia kazi alitakiwa baada ya kumtumika miaka 6, ule wa 7 amwachilie. Haya ni matoleo, ni kama umetoa sacrifice, umeamua kuhesabu hasara, lakini ulitoa hivyo kwa ajili ya agano la nani? La Bwana. Sawa sawa na Farao ambavyo aliingia hasara alipoachia. You need to understand kwamba wana wa Israeli wakati wanaondoka Misri ilikuwa ni hasara kubwa sana kiuchumi kwa nchi ya Misri. Okay, unaniuliza kitu gani? Walio produce ni wale. Ile labor ilikuwa inatoka kwa Israeli. Hawakuwa na mtu yoyote ambayo ni source of labor, ni Waisraeli. Waliobeba mizigo ni wao, waliosaga ni wao, waliolima ni wao. Watu wengi wanamcondemn Farao bila kufikiri. Do you think watu waliokaa Misri ambao wanalima, wanasaga, hapakuwa na mashine za kusaga, watu walikuwa wanasaga kwa mikono. Walikuwa wanachimba kama ni madini wanachimba wao. Do you think leo anakuja Musa anasema Mungu amesema uondoke, afu mnasema Farao kuwa na moyo mgumu? Hata ingekuwa wewe. Huwa mnahubiri na kumlaumu Farao haraka haraka bila kufikiri. Na ndio maana Mungu alimpa time. Ndio maana Mungu alimpa muda. Pigo la kwanza ili angalau atajiandae. Pigo la pili mpaka likafika la 10, kwa sababu it was not easy. Watu ambao ndio watendakazi wa nchi nzima, ndio wanaozalisha, ndio waliokuwa viwandani, walikuwa mashambani, walikuwa kwenye migodi, ndio watu waliobeba mizigo. Hapakuwepo na magari ya kubeba mizigo, wao ndio walibeba. Maana Biblia inasema walibebeshwa mizigo mizito. Leo waondoke kwa mara moja kwenye nchi, ndio maana Farao alikuwa anakataa. Yalikuwa ni maachilio, kama ni utoaji, ulikuwa ni utoaji wa kujikana. Hiyo ndio dhabihu. Lakini Mungu alimforce Farao. Mungu alimforce Farao watu waachiwe. Alafu Mungu akawaambia watu wake, are you listening to me? Mwe makini msiwafanye kama Farao. Farao nilimwambia atoe, aachilie watu wangu. Akakataa kwa sababu alinufaika. Na nyinyi nanyi mlikuwa watumwa Misri, na kwenye nyumba zenu mna watumwa Waebrania ndugu zenu. Ninawaruhusu mkae nao mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita na wa sita. Anasema napowaruhusu mkae nao, wanaweza wakalimia. Mimi Mungu sina shida. Wabebe mizigo yenu, sina shida. Wasage nafaka, sina shida. Wawalimie, sina shida. Mtapata profiti. Lakini mwaka wa saba waachie. Uwe tayari kusalenda, uwe tayari kukosa mtumwa. Na ule mwaka wa saba hapakuwepo, hakuruhusiwa mtu yote kuwa mtumwa. Maana yake kama walifanya kwako miaka 6, huu mwaka wa saba ulitakiwa uwe either na akiba au ujue jinsi ya kuishi. Hauruhusiwi mwaka wa saba kuwa na mtumwa. Ilikuwa inaitwa ni jubilei ya watu. Ilikuwa inaitwa ni maachilio, ni sikukuu kwao, ni mapumziko. Sasa maandiko yanasema walipowaachia, baadaye wakaona kama waingizi hela, wakawafuata tena. Walipowaachia wakaona hamna faida, wakawafuata tena. Pia sema mkawafanya watumwa. Ndio Mungu akasema kwa kuwa mmelialifu agano langu la maachilio, nami ninakuja na watoa watu kwa nguvu, vile vile kama Mungu alivyowatoa Wanaisraeli kwa nguvu kwenye nchi ya Misri. Na akasema siwatoi tu kwa nguvu, ninyi nitawapa adhabu kama ya yule ndama. Wakati tunafanya hili agano, ndama alikatwa katikati na mkapita katikati, nanyi nitawagawanya. Sasa nataka muangalie kwa makini wapi huwa mnakwama. Hivi vitu mnachukuliaga very very simple. Nataka muone wapi huwa mnakwama hasa. Ukiangalia mstari wa 18, nitaangalia sana 18 katika version tofauti tofauti, unifuatilie kwa makini. NIV, Yeremia 34:18. Those who have violated my covenant, wala ambao kulishika agano langu au waliohalifu agano langu, and they have not fulfilled the terms of the covenant they made before me, I will treat them like the calf, yani ndama, they cut in two and then walked between its pieces. Anasema nitawatenda kama ambavyo yule ndama aliyekatwa. Ndama alikatwa wakati gani kama unakumbuka? Kipindi inafanya covenant. Unyoka anapita tu, wengine hata waelewi. Anasema oho, kwa kuwa mmeviolate our covenant, kwa kuwa hamkulishika agano, nami nitawakata kama vile ndama ambavyo alikatwa na mkapita katikati yenu. Imagine Mungu aigawanye biashara yako hivyo. Do you know the problem nini? Kutoshika agano ambalo umemwekea Mungu. Now, nenda kwenye Net Bible. Net Bible nasema hivi, yani New English Translation. I will punish. Mwana neno punish ni ujumbe mzito lakini sina namna. I will punish those people who have violated their covenant with me. Anasema nitawaadhibu watu ambao wamelihalifu agano lao na mimi niliagana nao. I will make them like the calf they cut in two and they passed between its pieces. I will do so because they did not keep the terms of the covenant they made in my presence. Anasema hawa watu walifanya kiapo mbele za Mungu. Listen, unapokuwa unafanya kiapo chochote in the name of God, ogopa. Let me repeat. Unapofanya kiapo chochote akahusishwa Mungu, ogopa sana hicho kiapo. Now, angalia Amplified. The men who have violated my covenant, who have not kept the terms of solemn pledge which they made before me, when they split the sacrificial calf in half. Anachokisema hivi, watu waliotoa pledges, ahadi. Ahadi gani ilikuwa? Ni kwamba mwaka wa saba tutafanyaje? Tutaachilia. Ndio ilikuwa ahadi ambayo huwa mimi naifundisha ni kama ni type of giving, kwamba mwaka wa saba sisi tutaachilia. Anasema hiyo pledge walioifanya, anasema ilikuwa sio tu pledge, ilikuwa ni sacrificial, ilikuwa ni dhabihu. Unajua kumtoa mtu kwamba alikuwa ananipa faida lakini aende, ni sacrifice. Maana yake biashara zako huko tayari ziende mrama, lakini utimize nini? Watu hawajui nguvu ya ahadi. Tuendelee kusoma. The men who have violated my covenant, who have not kept terms of solemn pledge which they made before me, when they split the sacrificial calf in half, and then afterwards walked between its separated pieces, sealing their pledge to me by placing a curse on themselves. Should they violate the covenant, those men I will make like them calf. Anasema walisili ile covenant kwa kufanyaje? Kwa kutembea nini? Katikati. Hivyo hivyo nilivyokatakata ule ndama, na mimi nitawafanya hivyo hivyo. Sasa nataka utafakari hapo kabla sijaendelea. Nini ulifanya mbele za Mungu? Mbele za Mungu ni wapi? Mbele za Mungu tunamaanisha vitu vitatu. Namba moja, endapo ulifanya kiapo kikimuhusisha God, in the name of God, Mungu alikuwa mentioned, Mungu alitajwa, ni mbele za Mungu. Namba mbili, endapo ulifanya kwenye hekalu lake, tutaona andiko jingine baadaye. Endapo ulifanya kwenye hekalu lake, hiyo ni mbele za Mungu. Namba tatu, endapo ulifanya mbele ya mtumishi wake, hicho ni kiapo baina yako na nani? Na Mungu. Mambo matatu. Sasa nikuulize tu kabla sijaendelea, ni viapo vingapi ushavifanya mbele za Mungu? Swali la pili, umekeep hivyo viapo au umeviolate? Umekeep hivyo viapo au umevikiuka? Do you know? Nataka kila mtu aandike statement. Unapokiuka kiapo, hakuna toba ya kufuta hiyo adhabu. Toba yako labda iambatane na kutimiza kiapo. Hakunaga toba ya kukiuka kiapo ulichowapa mbele za Mungu au ahadi. Zaidi ya yote, unatakiwa kutubu na kutimiza kiapo. Sasa watu wengi mmekuwa mkiignore, na kuna mtu hapo unanisikiliza, ulishafanya pledges. Tumeona kwenye Amplified anasema pledge. Kuna watu mmeshafanya pledge mbele za Mungu, wengine zaidi ya 100, afu you don't care. And leo unashangaa vitu vyako vimestuck, afu you think it's the devil. Listen, mimi huwa naongea sentence moja. Maisha yako yalivyo magumu, ingekuwa ni shetani ingekuwa shatoka kwa maombi tunayoomba. Jinsi maisha yako yalivyo stuck, angekuwa ni shetani, I'm telling you, akashatoka kwa maombi tunayofanya. Ndio maana maandiko yanasema siku ya mabaya fikiri. Why naombewa na itoki? Why nasali na itoki? Why nafunga na itoki? Sasa moja hapa kitu cha kukufikirisha, anza kuangalia viapo vyako. Anza kuangalia pledges zako. Anza kuangalia promises zako. Anza kuangalia vows zako, hasa ulizofanya mbele za Mungu, either kwa kuinclude jina la Mungu, either kwenye hekalu au mbele ya mtumishi. Once ukishaitamka namna hiyo, inakuwa ni kiapo between you and God. Na huwa mnaimba, na wimbo mnaoimba itakiwa utafakarishe, mnauimbaga kama burudani. Covenant keeping God, sijui nini nini nini, Alpha and Omega. Mnajua? So actually una confess kwamba our God is a covenant keeping God. You are you keeping his covenant? So nataka mtafakari sana leo. Leo nani kutafakarishe? Imagine unakuta mtu mmoja anapenda kufanya ahadi ovyo ovyo. Mungu nitasaidia yatima, afu inapita. Mungu nitasaidia wajane, inapita. Na unajua kabisa, na unasahau Mungu ni Mungu wa yatima na wajane. Once ukiongea hivyo, Mungu anakuwa so interested. Kwa sababu umemgusa Mungu moja kwa moja. Mungu anasema mimi ni baba wa yatima na mume wa wajane. Mungu anasema.
Alafu wewe unaingia kwenye hiyo covenant ya kumwambia Mungu wajane wako na yatima wako nitawatunza, alafu inapita tu. And then unafikiri Mungu anakuacha. Mungu anasema kama vile ndama alivyogawanywa nami nitawagawanya nyie. Neno kugawanya nataka ni tafsiri deep hapa. Ndio maana vitu vyako, neno kugawanya maana yake vitu vyako vina fall apart. Ndio maana kugawanya. Try to build this business. Chia. Try this office. Chua. Try this company. Chua. Who is tearing them apart? Who? Conclusion, unaenda haraka wachawi. Tunakemea wachawi lakini still hali iko pale pale. Nasema the same kama ndama nilivyomgawanya nitawagawanya na nyie. Neno kugawanya kwa Kiswahili kizuri ni kusambaratisha. Nani anasambaratisha business yako? Nani amesambaratisha ile kazi? Nani amesambaratisha kile cheo? Chunguza viapo vyako. Kinachokushinda tu ambacho kinakupa usielewe ni kwa sababu wakati unafanya kiapo Mungu akutokea live. So unadhani sio covenant kati yako na Mungu, but as long as it include the name of God, ilihusisha hekalu au ikahusisha mtumishi wake, hey, that is a covenant between you and God. Sasa leo tumelea watu either kwa kutokutaka kuambia watu ukweli kwa sababu tunahisi wataumia, hatuwaambii ukweli. Anaahidi leo, anaahidi kesho, anaahidi, anaahidi, anaahidi. Leo nilikuwa nazungumza sehemu fulani, nikasema, nafikiri nilikuwa nahubiri Kilimanjaro, nikamwambia vikiletwa vitabu vya makanisani, tukaanza kuangalia yale majina na pledges watu walizoahidi mbele za Mungu kwa ajili ya vitu vikubwa kama ujenzi na vitu vingine, kuna billions of money ziko nje. I'm telling you, vikiletwa vitabu vyote, kuna mtu anaweza kuapia mara 20, kuna mtu anaapia mara 30, kuna mtu anaapia mara 5. And then God is watching like this. Mungu hata kufanya usipate kazi, no, utapata. Lakini ahadi ni kwamba yule ndama atafanyaje? Atagawanywa. So sasa kile kitu kina fall apart. Kile kitu kinasambaratika. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kingine. Na nimeupenda ukimya wako huo sababu unadhibitisha maisha unayoishi. Ukienda Mhubiri 5 mstari wa 5 na wa 6, kwa sababu hiyo kuna angalizo hapa. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Ili neno kwani manake kwa nini Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako? My question, na kila mtu anijibu hapa. Hiyo kazi inaharibiwa na nani? Unaweza kumkemea Mungu? Pastor wako anaweza kufunga kumkemea Mungu? Some of you, I will fast, we will fast, but your problem will never vanish. It's better I tell you the truth. Kwa sababu kama Biblia inaandika wazi, inasema usiweke ahadi. Anasema ukiweka ahadi, ukiweka promise, ukiweka nadhiri, Biblia inasema ukashindwa kuiondoa. Neno kuiondoa maana yake kuitimiza. Na kwa nini Biblia inatumia neno kuiondoa? Kwa sababu nadhiri ina hang juu yako hivi, inakufuata. Nadhiri huwa inakufuata unakoenda. So Biblia inasema nadhiri ikikufuata, it's not safe for you. Unatakiwa iondolewe, na kuondoa maana yake kuitimiza. Yoyote ambaye hajatimiza nadhiri anayo, hajaondoka. Unapoenda inaongea. So tunapotamka baraka, kitakachozuia baraka ile nadhiri inalia. Ubarikiwe, ile nadhiri inasema not this one. Ina intercept zile blessings. Na kutamkia baraka uzao, not this one. Sasa unaanza baadaye kusema labda kanisa hili nguvu ya Mungu haipo. Unaenda hili. Hama, nenda kwingi, utoboi. Biblia inasema siku ya mema furahi, lakini siku ya mabaya fikiri. Neno kufikiri manake anza kujiuliza why imetokea. Na leo ndo na kujibu moja wapo ya neno swali why. Nakupa majibu. Now, mstari wa 6, usikiache, maana kwa lugha nyingine zuia. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Neno mwili wako pale utaona sehemu nyingine a temple, mwili wako. Wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Mungu not a devil, sio mchawi anayeharibu pale. Siku moja Samuel aliongea maneno mazito. Nabii Samuel akasema mtu akikosana na mwenzake Mungu ataingilia kati. Ni sentensi nzito sana alisema Samuel. Akasema mtu akikosana na mwenzake Mungu ataingilia kati na kuamua. Alafu Samuel akamake another statement akasema mtu akimkosea Mungu nani ataingia? Narudia, wewe ukikosana na mwenzako Mungu anaingia kati. Lakini wewe sasa ukiwa wewe ndio umemkosea Mungu, yani unagombana, kwa lugha nyingine unagombana na Mungu, nani ataingia? Hata shetani hawezi kukaribia. Sasa ni pastor gani? Ni mtume gani? Ni nabii gani wa kuliondoa ambao Mungu anakupiga wewe? Sasa nataka tuangalie mstari katika version tofauti, Mahali ambapo anasema unaponena maneno ya ahadi au nadhiri, unanena mbele ya malaika. Tutafute huyu malaika ni nani? Angalia. Ukienda kwenye tafsiri ya NIV, twende pamoja, mstari wa 6. Ecclesiastes chapter 5 verse 6. Angalia. Do not let your mouth lead you into sin, and do not protest to the temple messenger. My vow was a mistake. Why should God be angry at what you say and destroy the work of your hands? Anataka kuzungumza, anamzungumza malaika kama a messenger of the temple. Mahali pengine a messenger of the temple ni nani? Priest. Msichanganyikiwe na neno malaika. Neno malaika simply inamaanisha mjumbe. Biblia inasema usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba oh, nilipitiwa, niliahidi tu haraka haraka. Anasema no, hicho kinywa chako lazima kitakukosesha. Na anasema usije ukasema mbele za Mungu kwamba mimi niliongea mbele ya malaika. Huyu malaika nani? Ni messenger of the temple. Kwa mfano mimi nikisimama hapa, who is the messenger of the temple? Me. Akija mtumishi mwingine akasimama hapa, yeye anakuwa messenger of the temple. Na ndio maana nakuambia hizi vows zinafanywa either including the name of God au kwenye temple au mbele ya mtumishi. Yote haya. Ukiyafanya yote haya au moja ya hili, maana hiyo vow ni between you and God. Hii kitu watu wananyanyukaga kanisani, nitanunua kiwanja, simple like that. That moment there is a messenger of God au anaitwa messenger of the temple, yeye ndo anakuwa shahidi mwepesi. Mahali pengine Biblia inasema an angel, meaning kuna kuwa na malaika anayeandika promises, vows. So the moment you talk, there is an angel ambaye anaandika. Alafu anachokifanya wana hang ile promise hapa inakufuata. So hata ungeenda nchi gani ile promise nasoma hajafulfill. Na angalia NLT. Don't let your mouth make you sin and don't defend yourself by telling the temple messenger that the promise you made was a mistake. That would make God angry and he might wipe out everything you have achieved. Ni maneno yangu? That's the Bible. Anasema hawa ndio watu wanasema, mimi niliongea tu lakini mimi niliahidi tu. Mimi niliahidi tu lakini sina. Yes, the moment you are ulipofanya vile, when you did that, the messenger of the temple, ambao maandiko mengine yanasema an angel, alichukua ile kwenye record. Alafu anasema Mungu akiona hujatimiza anafanya basi anakuja na wipe everything. Vitu gani ambavyo ana wipe? What you have achieved. Imagine Mungu anakusubiri ukusanye. That's why nasemaga laana ya nadhiri au ahadi haikuzuia kupata mchongo, ila inasubiri kukuharibia mchongo au manufaa. Haikuzuii. Utapata kazi, utashuhudia hapa, no problem. Utapata cheo, utashuhudia, no problem. Hii haikuzuii kupata kitu, ila inasubiri unapotaka tu kufaidi. So inakuwa ni yani uko pale pale tu. Haizuii. Haizuii usilime. No. Utalima, ila inasubiri unapotaka kuvuna vinaoza. Haizuii usipate hela, ila italeta majambazi. And the Bible say ni Mungu anayekuja kuwipe everything away, not a devil. So unakuja kwangu nimkemee how? How can I rebuke God? Now, ukienda kwenye tafsiri nyingine, Amplified. Do not allow your speech to cause you into sin, and do not say before the messenger, ambao kwenye mabano nani? Priest. Priest of God, that it was a mistake. Why should God be angry because of your voice or your words and destroy the work of your hands? So Mungu anasubiri tu mkono wako umefanya nini? Because he is angry. Mungu, our God is a covenant keeping God. If unataka utembee na Mungu lazima keep covenant. Tafsiri version nyingine inasema an angel. Angalia version. Suffer not thy mouth to cause thy flesh to sin. Neither say thou before the angel. Umeona neno angel? That was an error. Wherefore should go to the angry at thy voice and destroy the work of thy hands. Anasema usiseme mbele ya nani? An angel, ambao nani? Malaika. So it may happen akawa ni priest wewe unamuona, but behind the priest there is an angel. Ndo maana yake. So wewe unasema tu, mimi nitafanya hivi. Mimi nitatunza wajane. Mimi nitafanya vile. Kama especially viongozi wa kiserikali, they just talk. Na ahidi mbele za Mungu, nitailinda katiba. Oh, sawa. That's why ndo wanafaga ovyo ovyo. Watu wanasiasa vifo vyao huwa havieleweki. Sababu kinachowapiga hawajuagi. Yaani unaahidi kwenye jamhuri watu wote, watu milioni 60 na ngapi sasa hivi. Alafu unakuja kwenda kinyume, nitalinda rasilimali. Alafu anaanza kujilimbikizia. That angel will come and strike you.
Kwa sababu unapoweka kiapo mahali, mkiweka viapo bila Mungu you are safe. But kuna Mungu pale umeinvolve. Tena umeshika na Biblia. Sasa ndugu zangu, nataka niongee ndani ya mioyo yenu. Nataka niongee mpaka moyo wako unisikie. Hapa ndipo mmestaki. Hapa ndipo maisha yenu yameharibikia. Ndio maana utoboi. Una promise ngapi umezifanya kwenye temple? Wengine imefika mahali you don't even remember ulichokisema. But let me tell you, Mungu yeye anakumbuka. God can't forget. Wengine mmeshasahau ulichokisema mwaka juzi. Nasisitiza kama nilivyosema mwanzo, toba ya kiapo haiji kwa maneno pekee. Kiapo ukitaka kuwa safe, kakiondo. Biblia inasema nadhiri inaondolewa. Nadhiri haitubiwi, inaondolewa. Kila mtu aongee maneno haya. Nadhiri haitubiwi, inaondolewa. Tatizo mnajidanganyaga. Eti nimetubu. Biblia inasema ondoa. Sasa kama nadhiri inatubiwa, basi tutakuwa tunamfanyia Mungu mchezo. Nakuja nasema hivi natubu. Nakuja nasema hivi natubu. Nadhiri haitubiwi. Nadhiri inaondolewa. Mahali pengine Biblia inataja kwenye Amplified pledges, yani ahadi. Zile ahadi, zile pledge mnazozitoa huwa hazitubiwi isipokuwa unatakiwa uzitimize. So nikupe tu homework, angalia ni wapi hujatimiza. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu, Baba katika jina la Yesu. Nimeelewa ya kwamba nadhiri, viapo, ahadi nilizozitoa kwa kujumlisha jina lako, nilizozitoa mbele ya mtumishi, nilizozitoa kwenye hekalu, niliweka ahadi na mkataba na agano kati yangu mimi na wewe.
Nimeelewa ya kwamba nadhiri, viapo, ahadi nilizozitoa kwa kujumlisha jina lako, nilizozitoa mbele ya mtumishi, nilizozitoa kwenye hekalu, niliweka ahadi na mkataba na agano kati yangu mimi na wewe.
Hivyo nisipotimiza, anayehusika kugawanya mali zangu, kutapanya mali zangu, kuziharibu ni wewe mwenyewe.
Hivyo nisipotimiza, anayehusika kugawanya mali zangu, kutapanya mali zangu, kuziharibu ni wewe mwenyewe.
Pengine katika maisha kuna vitu vyangu vimeharibika kwa sababu ya uzembe huu.
Pengine katika maisha vyangu vimeharibika kwa sababu ya uzembe huu.
Baba, ninaomba unipe nguvu ya kukumbuka ni wapi nilipoanguka nikainuke tena.
Baba, naomba unipe nguvu ni wapi nilipoanguka nikainuke tena.
Baba, nipe kutimiza viapo vyangu vyote.
Baba, nipe viapo vyangu vyote.
Sema kwa nguvu, Baba, nipe kutimiza viapo vyangu vyote.
Baba, nipe kutimiza viapo vyangu.
Sema nimeelewa, sio tu kutubu, ila nadhiri inatakiwa iondolewe, ahadi inapaswa kutimizwa, viapo vinapaswa kuzingatiwa katika jina la Yesu.
Nimeelewa, sio tu inatakiwa iondolewe, ahadi inapaswa kutimizwa, viapo vinapaswa kuzingatiwa katika jina la Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie. Mara ya pili kwa nguvu sana, mara ya tatu kwa nguvu sana, mara ya nne kwa nguvu sana, mara ya tano kwa nguvu zaidi, mara ya sita kwa nguvu, ya saba ya mwisho kwa nguvu zaidi.
Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
Pigia Yesu makofi. Na hilo ndilo neno la Mungu kwa leo.